Ikiwa hii imekupita, basi hebu sikiliza kwa makini. Bila shaka umewahi kukutana na matangazo ya application, matangazo yake yakitangazwa na watu maarufu unaowafahamu hapa Tanzania. Nyingi ya hizo ni hazina vibali, kama ambavyo imetolewa tangazo na Benki Kuu ya Tanzania, ambapo imesema orodha ya majukwaa na programu tumizi applications zilizofungiwa kujihusisha na utoaji wa mikopo kidijitali. Benki Kuu ya Tanzania inapenda kufahamisha umma kuwa imebaini kuwepo kwa majukwaa na programu tumizi, yani applications, zinazojihusisha na utoaji wa mikopo kidijitali bila kuwa na leseni na idhini kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Aidha, majukwaa na programu hizo zimeshindwa kukidhi matakwa ya mwongozo kwa watoa huduma ndogo za fedha wa daraja la pili wanaotoa huduma za mikopo kwa njia ya kidijitali wa mwaka 2024 uliotolewa na Benki Kuu tarehe 27 Agosti mwaka 2024, ambayo inaitwa Guidance Note on Digital Lenders under the Tier 2 Microfinance Service Providers 2024. Mwongozo huo unalenga kuimarisha usimamizi wa watoa huduma ndogo za fedha daraja la pili nchini na kuhakikisha uzingatiwaji wa kanuni za kumlinda mlaji wa huduma za fedha, ikijumuisha uwazi, uwekezaji wa tozo na riba, njia za ukusanyaji wa madeni na utunzaji wa taarifa binafsi za wateja na kulinda faragha zao. Kupitia taarifa hii, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuarifu umma kwamba majukwaa na programu tumizi applications zifuatazo hazina kibali na haziruhusiwi kuendelea na shughuli za utoaji mikopo kidijitali. Sasa hizi ziko nyingi ambazo ni 69. Bana, ni nyingi kweli kweli. Sasa na zenyewe ni Boba Cash, Bola Cash, Bola Cash Financial Credit, Bongo Pesa Personal Online Loan, Cash Mkopo, Cash Pesa, Cash Poa, Cash Mama, Hewa Mkopo, High Cash, High Pesa, Jokate Foundation, Imarisha Maisha, Kopa Hapa, Kwanza Loan, El Pesa Microfinance, MoneyTap, Mpaso Chap Loan, Mkopo Kisasa, Mam Loan, My Credit, Nikopeshe App, Nufaika Loans, Okoa Maisha, Mkopo Fast, Soko Loan, Suni Loan, Sani Loan, Swift Fund, Tala, Tikash, Twiga Loan, Cash X, Credit Lend, Eagle Cash TZ, Fast Mkopo, Flower Loan, Fun Loan, Funflex, Get Cash, Get Loan, Get Pesa Tanzania, Hakika Loan, Land Cash, Loan Plus, Msafi, Mkopo Express, Mkopo Extra, Mkopo Haraka, Mkopo Faster, Mkopo Haraka, Mkopo Huru, Mkopo Nafuu, Mkopo Wako, Pesa M, Pesa Rahisi, Pesa Plus, Pesa X, Pocket Loan, Pop Pesa, Premier Loan, Safe Pesa, Sasa Mkopo, Silk Loan, Silkda Credit, Tizi Cash, Umoja, Usalama na Uhakika, Mkopo dakika 15, Ustawi Loan, Viva Mikopo Limited, Vuna Pesa, Yes Pesa, Zima Cash. Benki Kuu inautahadharisha umma kutojihusisha na majukwaa na programu tumizi application hizo. Aidha, Benki Kuu inashirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuzifungia programu hizi ili kuepusha umma kutumia huduma za fedha zisizokuwa na vibali vya mamlaka husika. Benki Kuu imechapisha na itaendelea kuhuisha orodha ya watoa huduma walioidhinishwa kutoa huduma za mikopo katika tovuti yake. Kwa hiyo kama unataka kufahamu wale ambao wako legal, basi kwenye website yao wanaweka orodha hiyo. Kwa hiyo hizi ambazo umezisikia hapa, hizi hazina vibali, kwa hiyo epuka kabisa.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.